Na baada ya miezi kadhaa ya minong'ono kuhusu aliko gavana wa Siaya James Orengo, hii leo amejitokeza kumpa buriani aliyekuwa mbunge wa Karachuonyo Phoebe Asiyo aliyezikwa hii leo huko Homa Bay.
Gavana Orengo hajakuwepo kwenye macho ya umma tangu Juni na alikuwa ameibua hisia mbalimbali kutoka kwa naibu wake na hata wakazi wa Homa Bay.
Anaarifu mwanahabari wetu Eugen Nambeka.
They have not seen their governor.
Uvumi kuhusu alikokuwa gavana wa Siaya James Orengo tangu Juni hatimaye ulifikia kikomo. Mawazo kuwa alikuwa ameugua na hata minong'ono ya kuwa alikuwa ameshindwa kutekeleza majukumu yake ya uongozi yalitemwa, akiwapa salamu za muda wa Kenya.
Homa Bay oye!
Akawa amefika kutoa salamu zake za pole kwa aliyewahi kuwa mbunge Karachuonyo katika miaka ya 80 na 90 Phoebe Asiyo, na kama simba akanguruma.
At the time when Phoebe was first elected in parliament, it was a very difficult time for women leaders to be in parliament. And for that matter, I honor her and I thank the state for giving her such a wonderful send-off.
Baada ya kutoa rambirambi zake, Gavana Orengo alitaka Kenya kuwakumbuka mashujaa wa Kenya wanaoishi na sio baada ya kuondoka kwao.
There's a trend in Kenya where we are very shy at rewarding heroes. We remember them when they die. But when we think about their role, particularly those who have fought very hard for independence in this country, they have not given their rightful place in the nation called Kenya.
Aidha, hakukosa kugusia suala la kufidiwa kwa mashujaa wa kizazi cha Gen Z walioathirika na maandamano, akisema ni nafasi ya kuonyesha Kenya ni taifa la kidemokrasia.
I hope that with this new spirit that is coming up, this new committee that is going to look into issues of those who are assaulted or suffered during the demonstrations, that this is a new awakening, that Kenya is a democratic nation that believes in human rights.
Kujitokeza mbele ya umma sasa kunazima minong'ono iliyokuwa imeibuliwa na naibu wake William Oduol aliyesema hakujua alikokuwa bosi wake, na kutuliza jazba za kuwa spika wa bunge la kaunti alikuwa ameachiwa majukumu yanayopiku nguvu zake kisheria. Eugen Nambeka, NTV.